Yes, karibu katika new exclusive. Leo tuko na super kabisa talented, si mwingine wanamuita Niva. Mambo vipi brother?
Bwana poa, inakuwaje?
Mzima?
Ah, mimi mzima tu, sijui nyinyi.
Mapambano?
Mapambano kama kawaida.
Okay, leo bwana tumekuibukia kitani kwako na tukasema si mbaya tukae tuweze kuongea maneno mengi, tupige story. Watu wamekumisi sana, wanahitaji kufahamu vitu vingi kutoka kwako. Tukianza na kazi zako unazozifanya. Niva, umekuwa ni kijana mpambanaji sana na tunaona kazi zako zimekuwa kubwa sana. Actually hapa kati kulikuwa na mambo ya ukimya ukimya. Shida ilikuwa ni nini zaidi?
Ah, of course kwamba shida ilikuwa ni vitu vingi tu, familia, umeona bwana, vitu vingine nje na sanaa, umeona bwana, na vile vile kujipanga upya kuangalia kwamba wenzako wamefanya nini na wewe unatakiwa uje na kitu gani. Kwa hiyo nilikuwa nawapa nafasi pia wenzangu kuonesha talenti zao. Na of course nimeangalia series nyingi, kweli ni nzuri. Umeona bwana, ziko Uba nimeona nzuri, Jua Kali nzuri, Mwali nzuri. Nimeona ile Fundi ya Duma nzuri, nimeona ile ya nani ule Chuchuansi, umeona nzuri. Tamthilia ya Johari pia nzuri. Na sasa hivi pia inaendelea hii nini inaitwa Jeraha. Yeah, kwa nimeifuatilia, nimeanza kuiangalia kuanzia jana. Kwa siwezi kusema ni nzuri ama mbaya kwa sababu ndio kwanza imeanza. Kwa hiyo natumai pia kwa jinsi ilivyoanza basi uko mbele inaweza ikatufundisha na kutuelimisha zaidi tujue maana nini jeraha. Of course kwamba mimi nilikuwa najifunza, lakini sasa hivi siko kimya tena. Yeah, siko kimya tena kwa sababu tayari mimi niko na mwenzangu anaitwa Senkala, tumeanzisha YouTube channel yetu kwamba kuna kazi nyingi zipo huko katika YouTube channel yetu. Of course kama mimi na YouTube channel yangu na yeye ana YouTube channel yake. Kwa hiyo tuna share ma group ambao la wasanii wetu sisi, na tunakaribisha wasanii wengine wapya ambao kama wanahitaji kuna namna kuja. Hatuna kiingilio. Yaani kwamba sio kwamba kuna kiingilio, si na wala hatuna sehemu ya mazoezi. Ni group tu la Telegram ambao wasanii wetu wote watakuwa katika hilo group la Telegram. Kwa hiyo kiasi kwamba msanii yoyote tukimtaka sisi kumtumia, ina maana kwamba atakuwa katika hilo group. Yaani hamna kiingilio, sijakadanganya mtu kwamba mimi tumwona Niva kuna kiingilio form si kiasi kadhaa, no. Yaani ni free, ila yeye tu awe na kipaji. Yaani lazima afanywe interview, awe na kipaji. Tukishaona ana talented, tunamwambia ana Telegram. Kama hana Telegram, sisi hatutaki mambo kwenye WhatsApp, ni Telegram. Kama anayo Telegram, it's okay, anakuwa ana join na sisi. Yeah, kwa hiyo ina maana kwamba kuna YouTube yetu, ina maana kama mimi hapa YouTube channel yangu, ina maana hapo ushaitag, nadhani utaitag hapo ya Niva_Super Mario. Na kuna nyingine ya Elizabeth Sinkara ambayo ni inaitwa Sinkara Entertainment. Ambayo tamthilia yetu ya kwanza inakuwa inaitwa Muha, ambayo tumeshare kwamba yeye anamsaidia yeye katika YouTube channel yake na yeye ananisaidia mimi katika YouTube channel yangu mimi, ili kuondoa ugomvi baada ya sio hela zimeingia alafu tunaanza kugombania hela. Unajua kufanya kazi na mtoto wa kike akishapata mtu kwa kumdanganya akamshika masikio, kuna vitu vingine vinaendelea behind. Sio, umeelewa? Labda mimi pia nikipata mwanamke kwa akanishika masikio, kuna vitu vingine vinaendelea behind. Kwa lazima tuviweke vitu wote kwa pamoja, na ambao tunajua sio wasanii tunawashare ni wa pamoja ambao wanakuwa sio wasanii wetu peke yetu. No, wanakuwa ni wasanii ambao anaweza akatumia Mkojani, anaweza akatumia nani Gabu, anaweza akatumia Ray, anaweza akatumia JB, anaweza yani katika sisi Telegram yetu group ambayo tulianzisha la entertainment, na lazima kwamba ni sio wasanii kwa sababu watu sisi basi waje kwetu sisi pekee yao. No. Na mimi siku zote napendaga kufanya kazi na mbegu changa ambao mimi naita ni wasanii wapya. Si umeelewa? Sababu sisi wengine mimi hapo ni mdogo lakini naitwa msanii mkongwe. Si umeelewa? Kwa lazima kila kitu kwamba napenda kushoot na wasanii wapya hususan wakiwa wa mikoani ndo napenda sana. Si umeelewa? Tofauti na wakiwa hapa hapa Dar es Salaam. Yeah, sina maana ya kubagua wasanii wa Dar es Salaam, lakini wasanii wa mikoani wengi wanakosa fursa kwamba wanatupataje, wengine wanatuambia sisi tunalinga, wengine kwamba tunachaguana, wengine tunabaguana hivyo. Kwa hiyo ukiwaweka katika Telegram pamoja, ina maana utakachokiongea wao watakuwa wanakusikiza na kuna chochote utakachokifanya watakuwa wanakielewa. Si umeelewa? Ina maana kwamba hata kusema unafanya nao kazi, basi unafanya na kazi vizuri kwa weledi, kwanza wanakuwa na discipline kwa sababu wanahitaji uhitaji wao.
Okay, Niva, mimi nataka tuzungumzie sasa kwenye upande mzima wa tasnia ya movie. Sasa hivi tumeona thamani imeongezeka sana, watu wanalipa sana, makampuni yana invest. Huku mwanzo haya mambo hayakuwepo na watu wakawa wanasema sasa hivi tamthilia zimeshuka, movies zimeshuka. Nyuma mlikuwa mnakosea nini na sasa hivi kitu gani mmeona kimerekebishika na sasa hivi pesa zinaingia kwenu?
Nyuma tulikuwa tumekubali kwamba wasanii wote tuwe chini ya mtu mmoja. Yaani kuanzia wasanii wa tamthilia hadi wa movie tulikubali wote tuwe chini ya mtu mmoja, ambaye mtu mwenyewe alikuwa kiukweli yeye hakuwa mbaya, ila wa chini yake ndo alikuwa wabaya. Umeelewa? Na kingine mwanzo tulichokuwa tumekosea sisi tulikuwa tunauza hakimiliki. Huo ni ukweli. Umeelewa? Yaani kwamba kuna vitu vingine mtu unaweza kuongea lakini bado kuonekana mbaya, lakini kuna vitu vingine ukiongea wenyewe watu wanaelewa. Zamani tulikuwa tunauza hakimiliki.
Kuna vitu vingi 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 sana tulikuwa tunakosea. Lakini sasa hivi ndio maana unakuta movie za zamani makampuni yalikuwa hayawezi kufanyaje kujitokeza kwa sababu wengi tulikuwa tunauza haki miliki. Lakini sasa hivi makampuni yanajitokeza kwa sababu sasa hivi watu tayari tushakuwa, tushatolewa ule ukungu wa macho, unajua zile. Kwa sasa hivi kazi zimekuwa zina hela kuliko zile mwanzoni. Yani kwa sababu mwanzoni mtu kwa anacheza tamthilia watu wanalipwa shilingi 5,000 5. Unajua kama hivi kakangu leo juzi kaongea kweli akawa analipwa shilingi 5,000 enzi hizo. Lakini sasa hivi leo anafanya tamthilia analipwa bei gani? Ila pia muda mwingine ndo anakuja ile Kiswahili cha mvumilivu ula mbivu. Kwa mfano kama mimi mwanzoni nilikuwa ni mtu wa kulopoka lopoka tu ovyo, unajua zile kitu kile umelopoka, kitu kile umelopoka, kitu kile. Lakini sasa hivi nimejirekebisha, nimeacha yale mambo yote. Umeelewa? Sikumzungumzia si nani hivi, si nani hivi. Nimeacha vyote. Yaani nikasema sasa hivi yani sitaki tena. Na Ramadhani hii tena nashukuru Mungu ninavyofunga na ndio nimekuwa na kauli nzuri kabisa, na hata ikisha Ramadhani sitaki kabisa kukaa na mzungumzia si fulani, si kafanya nini, si fulani. Yaani nataka niwe Niva mwingine ambao kwa hata nikifanya interview natakiwa niwe yule mwingine kabisa. Umeelewa? Lakini zamani kuhusu kwenye pesa kweli tuko tunapata pesa, lakini zilikuwa sio zile pesa ambazo za kufanyia malengo. Yaani siku wakati tulikuwa tumerogwa hata sijui. Yaani unapata sasa hivi milioni 10, unaenda baa unajikuta umerudi nyumbani na milioni 1. Yaani hela zilikuwa hazikai. Lakini sasa hivi mtu anajua pesa tuliposota na tulipopita. Sasa hivi hata kiingia hela kwanza anajiuliza kama ile hela mwanzo ilikuwa ina nini na nini. Mbona ile mwanzo ilikuwa itulii inatulia? Si umeelewa? Hauwezi jua tena, maana unapotoka nje unakutana na ndimu zimewekwa mlangoni na mapilipili. Kwa hiyo lazima zile hela za kuwasha tu zitumie. Lakini sasa hivi hapo unaingia unakuta maskini Mungu, unapoingia katika ofisi ya mtu unakutana na dua kwanza. Unakuta bismillah, unakuta Allah, unakuta Allahu Akbar, unakuta vile, unakuta hata hela ukichukua ile inakaa. Kwa hiyo vitu vile tofauti mimi naweza kusema vitu tulivipitia, lakini kupitia makampuni sasa hivi nashukuru Mungu, makampuni yanatuamini. Kama hivyo wasanii wenzetu wanapata mikataba, mimi nafurahi wanapopata mikataba wanakuwa mabalozi. Sio umeelewa? Lakini za zamani hakuna hata wasanii tu kwa mastaa wengi, lakini hamna alikuwa balozi. Huo ni ukweli, yani mastaa tulikuwa wengi mno, lakini alikuwa eti fulani alikuwa balozi wa kampuni fulani, fulani alikuwa balozi. Hata wenzangu wakiangalia interview watasema ukweli kwamba hamna alikuwa mabalozi. Lakini sasa hivi wasanii kibao mabalozi wa makampuni tofauti tofauti, kwa sababu wametokea kutuamini, na yote kwa sababu wameona sasa hivi kuna fursa nyingi ambazo zinaweza zinamhitaji msanii kwa ajili ya kufanya fan base iwe kubwa. Si umeelewa? Zamani tulikuwa tuna tabia ya kulinga na kuwa na viburi kwa sababu unajua sasa una hela. Hata ukimaliza leo milioni 10 kesho utaingiza hata milioni nyingine 30 una hela. Kwa mtu akwambia njoo hapa tufanye kitu fulani na kitu fulani, unakuta mtu umkubali, unamdharau, unamwona kama vile lakini kwa ni kuto kujifahamu tu. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu wasanii wengi tumejifahamu kama Duma maskini Mungu. Sasa hivi umeona mtoto wa maskini kafika mbali, kaanza chini tu, lakini sasa hivi Duma yuko vizuri. Umeona bwana akina Mlela wako vizuri. Si umeelewa bwana? Wasanii zangu wengi tu wako vizuri. Umeona? Na wao pia watasema kama ni hivyo sasa hivi uko vizuri. Umeona kama mimi ninavyosema bwana bro vipi uko vizuri. Kwa hiyo mimi sipendaki kujizungumzia mwenyewe, napenda kuzungumzia watu wengine. Kwa hiyo nasema kabisa sasa hivi sanaa imekuwa sana. Tamthilia zinalipa, movie zinalipa, TV station ambazo zamani zilikuwepo tulikuwa tunaziona kama hii miayusho. Zamani mtu jua kumwambia bwana funga ungo maana wewe vipi unaleta mambo ya yani mambo gani akatumia hapa nikiweka kijiko tu napata station zote. Si umeelewa? Lakini pale tulikuwa tunapoteza sisi hela, kumbe tulikuwa hatujui. Tulikuwa tunaangalia lakini sawa zimetusaidia kutengeneza majina. Ila kipindi kile hazikutusaidia si kuingiza pato. Lakini sasa hivi watoto wetu wanakuja wanatengeneza majina na wanapata kipato na wanapata ubalozi. Mimi naona sasa hivi sanaa imekuwa sana kwa asilimia kubwa sana, na furahi na nafurahi sana. Sababu napoona wasanii wapya wanakuja wanafanya vitu vizuri, mimi nakuwa na enjoy sana. Yeah, kuna muda mwenyewe pia natamani kuchekeshwa, sitamani kucheka. Sasa kila siku nichekeshe wenzangu. Mimi natamani wasanii waje na mimi pia wanichekeshe. Si umeelewa? Kama Mzee Majuto anasema mimi pia, marehemu Mzee Majuto akasema mimi pia nivyo unanichekesha. Sababu mimi naonekana kila siku nachekesha watu, lakini mimi kuna watu pia muda mwingine mimi nataka waje wanichekeshe. Kwa mimi wewe unanichekesha mtoto wangu. Mimi nafurahi na kweli hadi kwenye viclip nikifanya kitu anacheka mpaka anaanguka chini. Kwa hiyo alikuwa anahitaji vile na mimi pia nahitaji vile. Na mimi pia nahitaji vile, natumai hata Joti pia anahitaji vile. Natumai pia hata Kitale japo ni mchekeshaji anahitaji vile. Yaani watu wa kuchekesha wote pia na nyinyi pia wanatamani sehemu wakae wachekeshwe na watu wengine wapya. Yeah, sanaa ili ikue bro inahitajika waigizaji wapya waje.